Lingine ambalo ni la muhimu ni kuhakikisha kwamba wanawake pia wanapata haki ya kumiliki ardhi. Sheria za nchi hii hazibagui. Na kwenye hili pia ningependa nisisitize, wakina mama na wakina baba, ugawaji wa hizi hati, hati moja wanasheria wameniambia kumbe inaweza kuandikwa majina hata matano hata sita. Na hicho ni kitu kizuri sana ambacho kinaondoa mkanganyiko mkubwa endapo mmoja kati yenu atatangulia mbele za haki, ama imetokea wote wawili mmetangulia mbele za haki. Hati ikibakia watoto wenu wanabaki salama. Kwa sababu pia mkoa wa Manyara nimeona ni mmoja kati ya mikoa ambayo kaka akifa mdogo mtu ni anashinda kilabuni kwa kushangilia. Kapata nyumba, kapata kiwanja, kapata mashamba. Wakati pale pana mke na pana watoto. Watoto wanahangaika kweli kweli. Wakina baba mlioko hapa, sio kwamba wakina mama hatufi, tunakufa. Lakini kwa kuwa wakina mama hatumiliki mali kwa asilimia kubwa kutokana na mila zilivyo ambazo ndio tunapambana nazo, hukuti hekaheka kubwa kwenye mahakama wala kwenye mabaraza. Unakuta mabaraza mengi yanajadili swala la baba aliyekufa. Kwa issue sio kwamba kina mama pia hawafi, wanakufa wengi tu sana. Kwa kina baba, kwa kuwa nyinyi ndio mnaomiliki mali, mashamba, maeneo na viwanja, hakikisheni mmeandika. Kuandika kumaanishi kwamba utakufa kesho. Wakina baba wangapi hapo wake zao wameshakufa, wao bado wako na wameoa wake wengine? Si wako wengi tu. Andika, weka karatasi pale. Huyo kaka yako na mdogo wako unayechekiana naye leo, naomba nikwambie, ndio atakuja kuua mwanao utakapokuwa umekufa. Na wanawaua kweli kabisa watoto wa ndugu zao. Mimi nimeshuhudia hizo kesi nyingi kwa ajili ya mashamba. Mashamba aliyoachwa na baba yake mzazi. Kijana anapigwa kichaa hafai. Baba mdogo amekaa kwenye shamba. Kwa hiyo hakikisheni mali mnazochuma wewe na mkeo ni mali ya watoto wako kuanzia mkiwa hai mpaka mmekufa. Tuache ubishi wa kupokea elimu. Pokeeni elimu na mjue elimu hii inasaidia vipi katika utunzaji wa mali. Mtasaidia pia hata kusaidia mahakama zetu na mabaraza yapunguze kesi ambazo sio za msingi. Na wanawake ni lazima walindwe haswa kwenye vitendo vingi vya ukatili na vinavyoshusha hadhi zao. Huku vijijini ni jambo la kawaida vijana kukaa kwenye chochoro usiku kumsubiri mama mtu mzima kaenda sokoni, akipita wamempiga ngolo, wamembaka. Na mama huyo hana pa kwenda kushtaki. Sasa tukikaa kwenye vikao vya kutoa maamuzi, ni rahisi sana kuamua kwamba hili swala likitokea kijana afanyweje. Lakini kingine ambacho ningependa nielekeze hapa, katibu tawala Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, nakumbuka alitoa maelekezo ya watoto wote ambao hawakupata marks za kuwapeleka sekondari warudi shule waende wakafanye tena na mitihani. Lakini kama mkoa tuna asilimia chache sana. Lisimamie hilo mpaka mwisho wa mwezi tupate taarifa kutoka kwenye halmashauri zote. Watoto wangapi wamesharipoti mashuleni tena wamerudi, wangapi hawajarudi? Kwa sababu hii ni fursa kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa tena. Watoto wetu ambao marks hazikutosha hawakufaulu warudi mashuleni wakafanya mitihani tena, kwa sababu shule zipo na madarasa yapo, watoto wakasome. Na cha mwisho, sio kwa umuhimu sana, ndugu zangu, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kweli kweli kwa wote ambao tumehusika katika kuandaa shughuli hii, lakini niwashukuru sana wote ambao mmehudhuria tena kwa utulivu na umakini kweli kweli. Na wakina mama mmetulia kweli kweli mkisikiliza, sio mmenielewa? Huku mmenielewa? Twendeni tukawafanyie kazi, hatujachelewa. Kwenye ambacho unaona ulikuwa hujakifanya wakati wake ndio leo sasa, wala sio jana wala sio juzi. Lakini cha mwisho ambacho sio cha umuhimu sana, wakati tunakwenda kupambania haki hizi, wakina mama wakubwa wale mama zetu ambao nikimwona hapa namuona kama mama yangu, kama Mama Fatuma pale, wakina mama zangu, mama yule pale, mama wale wakubwa ambao mmekaa kwenye ndoa miaka 50, 55, 60. Wakati tunawafundisha mabinti wadogo hawa kwenda kwenye ndoa, jamani, tupunguze kuwafundisha kuvumilia vitendo vigumu.
Uvumilivu upo, lakini hata maandiko matakatifu yanasema kila kitu kwa kiasi, si ndio? Lakini wanawake pia tujihurumie na sisi wenyewe. Hakuna mtu mwenye tuzo ya ndoa. Ndoa ni paradiso. Jamani, ndoa sio jehanamu. Ndoa ni paradiso. Kwa tunapokwenda kuongelea masuala ya haki, tufahamu pia na sisi haki na wajibu wetu. Kuna yanayovumilika ndani ya ndoa, kuna mengine hayavumiliki katika hali ya kibinadamu ya kawaida. Na sisemi vibaya, msinikariri vibaya, nikashuka hapa mkasema mkuu wa mkoa alisema mwanamume hajaumbwa kupiga mwanamke. Kwanza mwanamume hatakiwi kupiga mwanamke kwa sababu anapompiga mwanamke anaumia mwenyewe, kwa kuwa mwanamke ametoka kwenye ubavu wake. Ndio maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo ukiona mwanamume anapiga mwanamke, huyo si wako, si ubavu wake wewe. Na akikupiga mara moja akakuomba msamaha ukamsamehe, kinachofuata utapiga mara ya pili, mara ya tatu, ya nne utachomwa na magunia ya mkaa. Niko nimekaa pale. Hawaachagi. Akupiga mara moja, atakupiga tena mara ya pili. Uongo kweli? Havivumiliki. Msikubali vipigo. Msikubali vipigo. Japo na sisi kama kina mama ni muhimu kutimiza wajibu wetu. Lakini huku najua binti akirudi nyumbani mnamfukuza arudi kwa mumewe. Mpaka aende kutolewa roho aje sasa ndio mkae msiba, alafu muite na waandishi wa habari. Amemuua, amemtia kisu. Walikuwa na ugomvi gomvi kila wakati, lakini palikuwa pana watoto. We nani alikwambia kwamba mtoto akishakuja duniani ndio roho yako? Kwa hiyo nawaomba sana wanawake wenzangu, tutumie majukwaa yetu madogo madogo tulionayo huko kwenye kuambiana ukweli, lakini sio kufundishana jeuri nyumbani. Lakini wanaume, kwa kuwa mko hapa, wanaume mko hapa, wanaume mpo, wake zenu sio watoto wenu wa kuzaa. Ukishaoa mwanamke, hakuna mme anaoa mwanamke mdogo, yupo? Si unaoa mwanamke akiwa mtu mzima akashakuwa, si ndio? Kama hana adabu, yeye huwezi kumfunza adabu, muache aende kwao. Sio ujifanye unampiga eti nampiga nitaenda kumtia adabu, cha kwanza. Cha pili, ukiona mwanamke ambaye hana adabu, ujue na wewe mwenyewe pia huna adabu. Kwa sababu ndege wawili wanaruka pamoja. Na Mungu maandiko yalisema nitakuwekewa kufanana na wewe. Kwa hiyo ukikaa kilabuni utampata mwenzio wa kilabuni, vumilianeni, tembeeni kilabuni kilabuni. Ukimpata wa kanisani ni wa kanisani, tembeeni midundo ya kwaya, mwanangu, mwendo wa kwenda mbele, paradiso mnaichuchumia. Kwa hiyo usiwe mwanamke leo kesho useme mjeuri na mdunda ili aweze kuwa na adabu. Naomba nikwambie huyo hana adabu na wewe uliyemuoa pia huna adabu. Kwa hiyo muache, katafute mwenye adabu mwenzio, na yeye atapata mwenzio ambaye hana adabu na maisha yatakwenda. Na wakina mama msikubali hilo swala, na ndio mateso makubwa yanayotutesa. Mnadundwa huko majumbani, asubuhi ukiamka umevimba, unasema nimejipiga kwenye mlango, atakuchoma na gunia la mkaa kesho kutwa huyo.